Two more questions. One lady and then one man. Give one girl.
Your Excellency Riggy G, kwa majina ni Kuloba E. Kuloba. Riggy G, umesema kwamba Ruto unamuadmire. Mi nataka kusema hapa sahi kwamba mimi ninakuadmire.
Asante. Asante.
Your Excellency Riggy G, umetoka kuongea mambo ya busara sana hapa, ukasema kwamba kulikuwa na deep state ilikuwa inawasumbua, na ukaprophesy ukasema kwamba kutakuwa na president kutoka hapa, ukasema pia kutakuwa na magavana na etc etc. Na mimi kitambo nilikuwa najua kwamba ndio ukuwe president lazima ukuwe na deep state. Swali langu ni je, deep state ingine itakuja ama haitakuja? Mwisho kabisa, Riggy G, ningependa baada ya hapa nikusalimie kidogo kwa sababu you are my idol. Nipige hata na wewe picha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kuja, kuja unisalimie. Kuja, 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 acha hiyo kijana kuja.
Shawe.
Haya, wapi photographer?
Go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh.
Sawa.
'Cause I did my fault and without any doubt.
Uko salama lakini? Bana kijana yako? You are my idol. Ah, nimeona. Haya, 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 haya. Hii kijana alafu tafute umpatie hiyo picha. Let me assure you, my brother, the system and the deep state nonsense was buried dead, never to be resurrected in Kenyan politics on the 9th of August 2022.